For everybody.
Ah,
Hey, what's up everybody? Fredwithyou is right here again. Leo niko na Ashmal Panda.
yeah, man.
Woo! Ashmal, what's up my man?
Yo, wagwan bro.
It's fine.
I'm cool bro.
Panda.
Yeah.
Nishage kuona siku moja kwenye tagi kuna Lady Panda.
Yeah, Lady Panda yupo, of course. Lady Panda yupo. Yeah.
Hiyo inaonyesha kwamba Ashmal Panda, he is not single.
Yeah, niko na baby.
Uko na baby.
Yeah, niko na baby.
Say hello to baby.
Yo babe. Anaelewa bana.
Anaelewa.
Yeah, sure.
Lady Panda kwa upande wangu najua ni mwanamke mzuri sana. Kwa nini ulimpenda Lady Panda?
Unajua uzuri sio mahusiano. Nataka niwaambie watu hichi kitu. Mahusiano ni chemistry.
Okay.
Mahusiano ni chemistry nikiwa namaanisha wewe unaweza kuwa na mwanamke ni mzuri sana, afu mwanamke ana tabia ambazo haziendani na wewe unazozitaka. Unaweza kuwa naye?
Okay.
Siwezi kuwa naye kwa sababu tabia haziendani. Let's say sasa hivi mi napenda music, napenda dance. Nikutana na mwanamke ambaye anapenda dance, anapenda music, chemistry lazima ziendane. Mimi sipendi mpira wa miguu, napenda basket. Mimi mpira wa miguu sipendi. Sasa siwezi kuwa na mwanamke ambaye anapenda mpira kila saa ni Simba, sijui nini. Unajua anataka angalie mpira usiku. Chemistry hamna.
Chemistry hakuna.
Hamwezi mkaendana.
Okay, kipi?
So mahusiano sio uzuri, mahusiano ni chemistry. Na chemistry inajengwa na vitu vingi. Kuna lifestyle fulani. Kuna watu unaonaga tu kwa na baby wake wanaendaga club. Wana enjoy kwenda club. Haya, wewe baby anapenda club, wewe upendi. Unamzuia kwenda afu akaenda mwenyewe usiku huko wa kike mwenyewe. Wewe unaruhusu hilo?
Chemistry inakuwa imefeli pale.
Chemistry imefeli.
Okay, kipi ambacho wewe ume chemistry na Lady Panda? Unaweza kwamba hichi kimefanya mpaka chemistry yetu imekuwa strong. Our bond is going good.
Ase, yani chemistry yetu sisi imeendana kwa mambo mengi. Cha kwanza sisi tunapenda kula vizuri. Unajua ile mnapenda kula vizuri. Yani tukipata hela ni hata kama sometimes namna gani vipi, lakini tunakula fresh. Yani sio kula tu, kula vizuri. Unajua hiyo? Hicho ni cha kwanza. Afu cha pili, sisi tunapenda kuvaa. Yani lazima, yani unajua vitu kama hivyo. Chemistry yani hivyo, yani akiona nimevaa kitu anajua hapa kuniambia, ah, hichi kitu ulivyovaa hivi so fresh, fanya hivi 1 2 3. Pia mwanamke unakuwa naye anakushauri bro. So unakuwa na mwanamke yupo yupo tu.
Haya.
Yeah.
Ashi, assume kuna njia moja mbele kuna milango miwili. Si ndio? Mlango wa kwanza tumemweka Hamisa Mobetto. Mlango wa pili tumemweka Vera Sidika. Unamjua Vera Sidika?
Namjua Mkenya huyo.
Unamjua? Mkenya.
Yeah.
Okay. Njia ipi utakuwa interested sana kwenda, kulia au kushoto?
Kiukweli katika hapo hamna hata mmoja ambao na chemistry naye, labda Hamisa Mobetto, kwa sababu demu anavaa kinoma. Unajua ukiwa unapenda kuvaa lazima uangalie mtu ambaye anavaa. Mobetto anavaa kinoma bro. Mobetto anavaa kinoma. Unajua kwa nini? Of course mimi ni role model wangu kibongobongo ambaye namwangalia kwenye, ambaye amenifanya nimeanza kuipenda fashion, Kalisa.
Kalisa.
Lakini Kalisa anavyomchukulia Mobetto, anamchukulia mtu fulani hivi mnyama. Ndo kama hivyo mimi ninavyomchukulia Mobetto.
Okay.
Yeah.
Ashi, kosa gani ambalo wewe mpenzi wako akilifanya kabisa hautamuelewa, hapo hapo utamwacha na utamrudia tena?
Bro, mimi mtu akinicheat namwacha.
Lipi?
Sema kwa nini?
Kwa nini?
Hamnaga kucheat kwa bahati mbaya, ni mpango. Yaani wewe unaniambia umecheat kwa bahati mbaya. Ni swala ambalo
Unajua hata kuchiti ndio, hata kama umepanga, lakini pia bado tu umepitiwa. Unajua kupitiwa ni kupitiwa tu.
it's okay, ngoja. Hakunaga kupitiwa kwa kucheat. Yaani umelala na mtu uniambie tumepitiwa. Nyie mmeshaanza mahusiano muda mrefu. Mimi si kwamba kuna maneno mshaye kuongea. Mimi mtu akinicheat si cheat bro.
Ashi, hujawahi kumchiti mpenzi wako? Ashi, hujawahi kumchiti mpenzi wako? Ah.
Si cheat. Kwa hiyo mnataka kusema kwamba ni uongo?
Huo ni uongo bwana.
Si cheat. Bro, au nimtaje jina na picha niwaletee ili ujue kwamba mimi najiamini na mwanamke mmoja.
Huo ni uongo bwana.
Mtu anayenipenda mimi, wewe nipende. Na mimi nitakwambia nina mwanamke nipende. Wewe si unataka unipende? Umnyime mtu kukupenda bro. Unanipenda? Yes, it's okay, wewe nipende. Mimi na mwanamke wangu. Wewe kama unanipenda nipende kivyako. Lakini hiyo nafasi ya wewe kuwa na mimi ambao nikakuchukulia wewe kama mwanamke, no.
Okay.
Yeah.
Bwana, moment ipi ambazo umezifanya hapa nyuma na mpenzi wako? Nyuma tu ambazo zinakufanya unakumbuka na feel like love is a beautiful thing ever.
Oya, oya, oya. Mapenzi matamu bro. Oya. Ah, kubabiki. Oya bana, moment ziko nyingi kinoma. Hivi unajua Lady Panda ni mtu ambaye naishi naye karibu. Sasa hivi tu nimeachana naye. Yaani moment kwao ni nyingi, yaani hata hazielezeki.
Tunataka mbili tu. Sisi kama wana TikTok, we want only two moments.
Moment ya kwanza, mapenzi. Yaani kuna namna bana ukiwa room bana, si unajua zile una appreciate, unaona pa unyama. Alafu moment ya pili ni mtu fulani ambaye anapenda kunichukulia kama mwanae. Yaani hiyo akinifanyiaga hivyo wana enjoy. Yaani ni mtu ambaye mtoto umekula, unajua zile. Unajua pia haya maisha bana, wanawake wana tabia moja ambayo sio nzuri, labda niseme, ambayo mwanamke wangu hiyo tabia ameiepuka na ndio maana naendelea kuwa naye.
Ipi?
Wanawake wengi wanapenda care, lakini wao kucare hawawezi. Nikiwa namaanisha hivi, mwanamke anataka wewe umjali. Yaani the way wao wanataka tuwajali na wenyewe ndio watambue na sisi ni binadamu. Tunavyowajali na sisi tunavyotaka watujali. Mungu ametuumba kwa mfano, kila mtu anapenda masifa. Ukiambiwa ni mzuri bro na mwanamke unajiproud, uongo?
Sure.
Kwa hiyo usije ukasemaga eti kuna maniga wanasemaga ah, mnage mwanaume mzuri. No bro. Mwanamke akikwambia wewe ni mzuri hata kama wewe ni bad man lazima ufeel. Kwa sababu binadamu, yes, binadamu tumeumbwa kuwa na nani, tumeumbwa yani hivyo tumeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu.
I feel like
Mungu anapenda kusifiwa, ndio maana tunasifu. Kusifu ni kusifia, unajua? Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo moment yoyote ambayo, yani kwa hiyo vile vitu ambavyo wao wanafanyiwa na wao pia wanatufanyia. Sio kwamba tupende kuletewa zawadi. Afu wanaume tukogo poa, yani unaweza kaniletea zawadi ndogo hata kama kapipi, lakini nikafeel unyama kinoma. Tofauti na wao wanavyowaza kuwapa mazawadi makubwa, sijui iPhone, sijui kitu kitu gani, unajua zile. Yo, ila madem pia wanatakiwa wajue. Ili mwanaume akupe zaidi, toa.
Toa.
Yaani wewe mwanamke akikuletea kasaka kali, ah bro utamjali, uongo?
Wewe kesho utapeleka simu kali, si ndio?
Hivyo utapeleka kikubwa kwa sababu Yeah, sure.
Basi hapo umetisha sana.
Yeah, mwanangu.
Ashi, mara mwisho kwa hadi sex mwanangu ilikuwa lini?
Ah, bro. Hivi saa hii saa ngapi? Mimi nime sex leo saa 4 asubuhi bro.
What? Yo, this is Ashmar Panda, this is your Fredwithyou right here. We're signing out. Chee!